Simama hapo hapo. Ehe. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Huu uziwi umeanza lini? Nakuuliza mwanangu yuko wapi?
Mume wangu, ina maana umeamua kabisa kunitupia mimi lawama zote, eh? Yaani umeamua kabisa kunitupia mimi lawama. Hivi umeshasahau kwamba umetangaza vita na walimwengu, eh?
Sasa una maana gani?
Na maana gani? He, hivi tu majuzi wewe na mzee Pochi mmegombana, tena mmegombana kiasi kwamba mmetumiana maneno hadi ya mwisho. Mara utaona, utakoma. Sasa aliongea kwa maneno, sasa hivi vitendo ndio vinatendeka. Wewe ndiyo sababu ya mimi mwanangu kupotea. Ninachokwambia, namuhitaji mwanangu. Tena usinitishe kabisa, namtaka mwanangu.
Pochi, Pochi, Pochi. Huyu Pochi huyu. Ai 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 ai. Ai ai ai. Yeye ni nani? Kwanza ni nani? Kama yeye anajua wa hivi, mimi najua wa hivi. Kama yuko ardhini nitamfuata, akiwa kule angani juu kiasi gani nitamfuata. Pochi sio kunichezea mimi. Na Pochi nitamtumia kama darasa ili watu wote wajifunze ulimwenguni. Ah, mtoto mwenyewe mmoja. Nilioa mwanamke mwenye umri mdogo nikasema nipate mtoto. Kumbe naye ana yai moja tu. Alafu niletea mchezo hapo hapo. Oho. Pochi sasa, Pochi, Pochi naanza kutangaza kuanzia sasa. Pochi akae akijua mwaka wake. Pochi tafundisha wenzie kutoka na darasani kutoka kwake.
Ghetto, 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 ghetto. Laiti ningejua thamani ya ghetto langu, nisingeruhusu kuzigusa shuka zangu. Stresi zanisumbua, nalibeba lisola kwangu. Nani atakayenielewa? Maana shahidi Mungu wangu. Siwezi kwenda kokote, msala shaniachia. Kubwa zaidi ya yote, jirani shamua. Nimekuwa kama kuku mdondo, kutwa kujikunja, nimepoteza malengo. Jasho lanidondoka, joto lanifukuta, dishi naona limeyumba, simwamini yoyote. Yani mapito amenikuta siondoka, walopika tukala misi.
Tangazo, tangazo, tangazo! Unaposikia tangazo hili, tafadhali punguza sauti ya redio yako na utege sikio. Serikali ya kijiji cha Mdui ikishirikiana na familia ya mzee Rogo hapa Mdui ina huzuni kubwa ya kutangaza kuwa wamepotelewa binti yao mpendwa aitwaye Ashura binti Rogo. Ashura ni binti mwenye umri wa miaka 19. Ashura alitoka nyumbani kwao jana tarehe 22 majira ya saa 10 alasiri. Ashura alitoka nyumbani kwao kama amevaa gauni nyeusi. Ndugu wananchi, kwa yeyote atakayemwona binti huyo, Zawadi Nuru imetangazwa kutoka kwa familia ya mzee Rogo. Ndugu wananchi, kwa yeyote atakayemwona binti huyo Ashura, tafadhali atoe taarifa katika ofisi yoyote ya kijiji au kwa mjumbe wa nyumba kumi aliyo karibu na yeye. Ndugu zangu, si Watanzania ni watu wenye huruma, ni watu ambao tunahurumiana. Tuwe na umoja, kushirikiana kumtafuta binti huyo Ashura. Ni wako kwa ujenzi wa taifa. Alwasali Kardinali Pengo.
Wewe unajua alipokuwa mpumbavu mwenzio. Dawa ya jeuri ni kiburi.
Amina mwanangu, utajua mwenyewe. Wewe usitaki kusema unaifanya jeuri la kwako alinihusu.
Geto ndo lililonipoza geto, lilala geto, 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 dunia imenifunza geto. Geto ndo lililonipoza geto, lilala geto, geto, geto. Laiti ningejua thamani ya geto langu, nisingeruhusu kuzigusa shuka zangu. Stresi zanisumbua, nalibeba lisola kwangu. Nani atakayenielewa? Maana shahidi Mungu wangu. Siwezi kwenda kokote, msala shaniachia. Kubwa zaidi ya yote, jirani shamua. Nimekuwa kama kuku mdondo, kutwa kujikunja, nimepoteza malengo. Jasho lanidondoka, joto lanifukuza.
Ni wazi kabisa jicho lako linanitazama kwa chuki. Usinichukie. Mimi, haki ya Mungu, lengo langu halikuwa ni kutengenezea tatizo. Ila hata kurudi huku unaponiona nimerudi, nimerudi ili mradi tutatue tatizo. Haki ya Mungu tena.
Tatizo. Choma. Usiseme tatizo. Sema matatizo. Haina haja kuzungumzia hapa. Tuzungumzie ndani. Njoo.
Ndo lililonipoza geto, lilala geto, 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 dunia imenifunza. Yeah. Geto ndo lililonipoza geto, lilala.
Niambie kama wewe ni mkatili kiasi hiki. Umeua.
Yeah. Geto ndo lililonipoza geto, lilala.
Unashangaa mimi kuua? Wewe ndo wa kwanza kuua. Umemuua Ashura. Hivi Ashura amekukosea kitu gani? Eh? Sitaki kuamini kwamba hizo ndo fadhila zake. Alafu nauliza nimeua?
Nahisi sina shahidi anayeweza kujitosheleza zaidi ya Ashura mwenyewe ambaye ni marehemu.
Geto ndo lililonipoza geto,
Lakini haki lillahi, Ashura mimi sijamuua. Wow.
Samahani. Mwenzako tumbo linaniuma. Ah.
Ashura, kama ulikuwa utaki show ungeniambia. Yaani hiyo michezo unayoileta michezo ya kitoto hapo watoto wa kiuni tunaijua.
Mama. Mwenzako linauma sana. Naumia.
Nyo, nyie aibu hamuoni? Tunaona kelele wenzenu huku nje. Kazi kututia majaribuni tu. Kwambaje huyo mchevu kazidishiwa sukari, kaongezewa asali au ana ndimu huyo. Wewe kukaa kimya uwezi? Yaani kufanya kimya kimya hamuwezi mpaka mwanze kupigishana mikelele huku nje tunatiana majaribuni. Mpaka mwanze kutiana kelele kimya kimya nyinyi hamuwezi. Ha! Na wewe mchevu usipoangalia, huyo ana lolote. Anakuibia huyo. Anataka uingie mkenge, hasa mpe. Na yeye akampe. Kubaki mnapeana tu. Aha. Mbona mpo kimya? Mbona mpo kimya? Ina maana kufanya kimya kimya mnaweza. Ujeuri tu umewajaa. Ha!
Chango. Eh?
Naumia. Naumia.
Ashura. We Ashura. Ashura.
Da. Kama ilivyokuwa kwako hujakusudia, pia ndio hivyo hivyo kwa upande wangu. Kipindi najiandaa kumuhifadhi vizuri Ashura, ghafla tu hivi Chomba, Ashura amekukosea nini mpaka unakuja kumuua katika chumba changu? Ugomvi wa familia yangu na familia ya kina Ashura, kwa hili watanielewa kweli? Nani?
Ni mimi shemeji, fungua.
Nakuja. Nakuja.
Geto ndo lililonipoza geto, lilala geto, geto, geto. Dunia imenifunza geto, juu ya geto langu geto, kwa yalonikuta geto, oh, geto, geto, geto. Sina pa kujikuna, tamweleza nani yalonikuta na yafiche ndani. Siri yangu
Ni uzembe wa marehemu. Pole sana. Lakini bado najiuliza, yani tunafanyaje?
Mi mwenyewe sielewi, ila naona twende tukawatupe tu.
Hapana. Hivi unajua kama miili ya marehemu ina alama zetu za vidole? Fingerprint. Itatutia hatiani. Mimi nafikiri kwa nini tusiwazike? Na hili tuwe salama zaidi. Tukichimba shimo, tusije tukachimba shimo la pembe nne. Bado litaleta alama ya kaburi ambayo baadaye inaweza ikawa ni athari upande wetu. Tuchimbe shimo la duara.
Geto ndo lililonipoza geto, Lila lila.
Tutazikaje? Tutawazika vipi ikiwa Ashura ni Muislamu na Tumaini ni Mkristo?
Swala la kuchagua njia ya kwenda peponi au motoni ni jukumu la marehemu na Mungu, halituhusu. Acha mawenge. Tafsiri ya kuzika ni kutupa. Marehemu atachagua mwenyewe njia ya kwenda peponi au motoni, yeye na Mungu wake. Inabidi tuwazike. Andaa miili, mimi nachimba kaburi. Mida inaturuhusu, kiza kinaingia.
Geto ndo lililonipoza geto, lila lila geto, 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 dunia imenifunza geto, juu ya geto langu.